Muungano wa Mabadiliko na Demokrasia ulikuwa umeipa serikali hadi Jumapili kutaja kamati ya wanachama ambao wangeshiriki mazungumzo ya kuafikia mwafaka kuhusu hatma ya makamishna wa tume inayosimamia uchaguzi nchini IEBC baada ya wao kutaja wanachama wake watano. Muungano huo ulikuwa umesitisha maandamano yao ya kila Jumatatu ili kuipa serikali nafasi ya mazungumzo. Hata hivyo, matokeo ya misimamo mikali kati ya serikali na upinzani yaelekea kuwa maandamano barabarani.
You're just telling Mr. Uhuru Kenyatta and the deputy that we are not going to allow him to dictate to us who is going to be the referee, unless he wants to have his own contest, a la Museveni. Then we will let him go.
Kwenye barua iliyoandikwa na afisa mkuu wa muungano huo Norman Magaya, upinzani umemfahamisha kamanda wa polisi jijini Japheth Koome kuhusu mpango wa kufanya maandamano ya amani kwa lengo la kushinikiza kuondolewa kwa makamishna wa IEBC.
This same administration which is saying they should have used that we are going to that they should use the constitution. They did not use the constitution. They abused the constitution. And then the president set up a tribunal without telling Kenyans what crime Mr. Matemu had committed.
Hivyo upinzani umeomba maafisa wa polisi kuwapa ulinzi viongozi wao pamoja na wafuasi wao siku ya Jumatatu. Alhamisi hii upinzani uliwataja wabunge watano kushiriki mazungumzo na upande wa serikali kabla ya vinara wao kualikwa katika ikulu na Rais Kenyatta. Wabunge hao walikuwa seneta wa Siaya James Orengo, Johnson Muthama wa Machakos, mbunge wa Tongaren Eseli Simiyu, mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed na mwakilishi wa wanawake Mombasa Mishi Mboko.
We expect them to nominate their 5 people. So we still are not talking about the next option, which is of course obvious. But we're still hoping there's still time, because we still have tomorrow, Saturday, still have Sunday. We don't want to take people to the streets. That is the last resort. And we hope that we are not going to be compelled to go that route.
Kinara wa Cord aliyasema hayo alipokuwa anahudhuria mazishi ya mwenda zake kanali mstaafu Muthee Kathurima aliyezikwa nyumbani kwake Timau katika kaunti ya Meru. Shisia Wasilwa, Nipashe Wikendi.